Habari mtongo nguvu, karibu katika channel yangu ipo na janja ya Kill M Sport ama Kill News, channel namba moja ambayo nakupa taarifa zote, update zote za kimichezo ambazo zitakazokuwa zinatokea kila kona Tanzania na nje ya mipaka Tanzania, zote utakuwa unazipata hapa hapa kupitia channel yako ipo na janja ya Kill M Sport ama Kill News. Cha msingi tu ni kuombe hapo chini ya hiyo video yako kuna maandishi yaliyoandikwa neno subscribe, tafadhali kama maandishi hapo click mara moja, kisha washa kengele inayotokea hapo mbele. Kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma.
Habari mtongo, karibu katika channel yangu ipo na janja ya Kill M Sport ama Kill News, channel namba moja ambayo inakupa taarifa zote, update zote za kimichezo ambazo zitakuwa zinatokea kila kona Tanzania na nje mpaka Tanzania. Zote utazipata hapa hapa kupitia channel yako ipo na janja ya Kill M Sport ama Kill News, sio? Ya nikushukuru sana kwa ambaye tayari umesha subscribe katika channel hii hapa. Kama bado ni wakati wako huu sasa. Hapo chini ya video kuna maandishi yaliyoandikwa neno subscribe, tafadhali kama maandishi hapo ya click mara moja, kisha washe kengele inatokea hapo pembeni ili mtu wa kwanza kupata taarifa zote mpya pindi zitakapokuwa zinawekwa katika channel hii hapa, usio ya kama tunavyofahamu sasa hivi tunaelekea katika kipindi cha dirisha kubwa la usajili. Sasa unaambiwa hivi, klabu ya Yanga sasa wameamua rasmi kuingia katika kinyang'anyiro cha wachezaji wakubwa ambao wanapiga baadhi ya vilabu vikubwa hapa barani Afrika, usio bana. Ya kumbuka pia siku ya jana klabu ya Yanga wamefanikiwa kukamilisha usajili wa mshambuliaji aliyekuwa wa Azam FC pale Chamazi, Prince Dube, au sio bana, amesaini kwa mkataba wa miaka 2. Basi Yanga wakaamua kufunga safari mpaka kwa kiungo mmoja anayekipiga katika klabu ya Orlando Pirates pale nchini South Africa. Bandilishi Shandu, huyu raia wa South Africa, alizaliwa Januari 19 mwaka 1995. Ukiangalia mpaka sasa hivi hapa ana umri wa miaka 29, na huyu hapa ni kiungo mshambuliaji, na haya hapa ni kocha Gamondi, nasikia ndo ametaka huduma ya nyota huyu hapo wa Orlando Pirates ya pale nchini South Africa. Lolote laweza likatokea likafanikisha hili swala au vipi? Na ikumbuke pesa ndiyo kila kitu, na ili uweze kupata wachezaji kama wa kimataifa lazima ufanye usajili wa maana, lazima uingie mfukoni kweli tukibunda. Na kumbuke Yanga msimu ulioisha hapo karibia misimu mingapi hivi, Yanga imekuwa ni klabu ambayo ina mafanikio makubwa sana, sio? Sasa msimu kuelekea 24 25 wametaka kukimarisha kikosi chao zaidi ili kujiwekea na katika kikosi kiwe imara zaidi, au sio? Hakikisha tayari umesha subscribe hapo chini ya video yako. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha.